Tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Naam, mtazamaji wa TBC, tupo katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Bunge hapa jijini Dodoma, na kinachofanyika hapa ni hafla ya uapisho kwa mbunge mteule Dr. Dorothy Gwajima na mhandisi Leonard Chamuriho, na kualika uweze kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa matangazo haya. Na sasa tumsikilize mwongozaji wa hafla hii.
Wateule, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu wa Bunge, watendaji wote wa ofisi ya Bunge, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Spika, shughuli ambayo imetufanya tuwepo hapa saa hizi ni shughuli ya kiapo cha uaminifu kwa waheshimiwa wabunge walioteuliwa na Mheshimiwa Rais hivi karibuni. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa Katibu wa Bunge utuongoze.
Kiapo cha uaminifu kwa waheshimiwa wabunge wateule.
Mheshimiwa Daktari Dorothy Onesphoro Gwajima.
Mimi Daktari Dorothy Onesphoro Gwajima naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, mtazamaji wa TBC, ni Dr. Dorothy Gwajima tayari amekula kiapo na anapokea pale.
Mheshimiwa Mhandisi Daktari Leonard Madaraka Chamuriho.
Mimi Leonard Madaraka Chamuriho naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, mtazamaji wa TBC, Dr. Leonard Chamuriho tayari amekula kiapo na anasaini kiapo ili kuonyesha kwamba tayari ni kweli amekula kiapo na kuahidi kwamba atakuwa mwaminifu katika kulitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliyemaliza kula kiapo mapema alikuwa ni Dr. Dorothy Gwajima. Utakumbuka kwamba huyu alikuwa ni naibu katibu mkuu kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, na Mhandisi Leonard Chamuriho yeye pia alikuwa ni katibu mkuu uchukuzi.
Tuwapongeze kwa makofi mengi sana. Asante. Mheshimiwa Spika, kitendo kinachofuata hivi sasa ni waheshimiwa wabunge kukabidhiwa vitendea kazi.
Mtazamaji wa TBC, kinachoendelea sasa ni wabunge ambao tayari wamekwisha kula viapo, Dr. Dorothy Gwajima na Mhandisi Leonard Chamuriho wakipokea vitendea kazi vya kuwawezesha kuweza kuitumikia nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utakumbuka kwamba wabunge hawa wanatokana na nafasi 10 za Rais Dr. John Magufuli, na hawa wawili wanapelekewa mpaka sasa kuweza kufikisha nafasi zile za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za nafasi 10 za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kufikia nafasi 4 mpaka sasa.
Makofi mengi. Asante. Kitendo kinachofuata, Mheshimiwa Spika, baada ya waheshimiwa wabunge kukabidhiwa vitendea kazi muhimu, bunge letu ni la kisasa.
Na hivi sasa tumsikilize mwongozaji.
Neno kutoka kwa waheshimiwa wabunge, na wa kwanza nimwite Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Kwa heshima na taadhima, karibu.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ndugai, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Tulia Ackson, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameniwezesha siku ya leo kusimama mbele yako Mheshimiwa Spika na kula kiapo cha utiifu kama mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana Mungu. Lakini naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwa na imani kubwa sana na mimi. Imani hii ambayo nimeupokea kwa uzito mkubwa sana kama muujiza, ikampendeza aniteue niwe mbunge, niingie kwenye chombo hiki cha kutunga sheria, akiamini kwamba nina mchango wa kuweza kusukuma maendeleo ya nchi hii. Namshukuru sana. Aidha, natambua kwamba kazi inayoiendea ni kubwa, Ni kazi inayohitaji uzalendo, ujasiri, umakini na ushirikiano. Kazi hii naamini nitaifanya kwa sababu nguzo kubwa za kuifanya kazi hii zipo. Namwamini Mwenyezi Mungu yupo. Lakini ninaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais yupo. Naamini kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tupo pamoja. Naamini Chama cha Mapinduzi kipo. Ninaamini wananchi wapo na sisi. Lakini katika yote naamini mimi kama mama, mimi kama Mrs., mimi familia yangu ipo pamoja na mimi ambayo ni nguvu yangu. Naomba nitambue uwepo wa mume wangu mpendwa Advocate Gwajima, wakili msomi, ambaye katika safari yangu ya utumishi wa umma na uongozi amekuwa na mchango mkubwa sana. Hata sasa majukumu haya yalipoongezeka hata niacha, nami nitakuwa na amani tele nitokapo nyumbani, niendapo kazini na nirudipo. Namwomba aendelee kunipa ushirikiano. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hapo, nipo nimekuja nasubiri kutumwa kazi, tujenge nchi yetu pamoja na wazalendo wote wapenda mabadiliko wanaotaka kuiona Tanzania inakwenda kwenye ngazi nyingine kwa kadri ya maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naomba ushirikiano wenu wote, ushirikiano wangu mmepata. Asante sana.
Asante. Tuongeze tena makofi mengi kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Na sasa nimuombe Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho ili naye aweze kutoa neno lake. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Stephen Kagaigai, Katibu wa Bunge, watumishi wote wa Bunge mlioko hapa, wageni waalikwa mbalimbali, mabibi na mabwana, itifaki yote ikiwa imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Spika, kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameturuhusu leo kukutana hapa katika hafla hii ambayo tumeapishwa kama wabunge wa bunge lako unaloliongoza. Lakini pili, ningependa vile vile kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniteua kuwa mbunge ili niweze kutumika katika majukumu haya mapya ambayo nimepangiwa. Lakini tatu, ningependa kuwashukuru wale wote waliojiunga hapa nasi kuja kushuhudia tukiapa na tukijikabidhi kwa spika ili tuweze kutekeleza haya majukumu mapya. Nashukuru wenzangu pale kanisani Diocese of Central Tanganyika wakiongozwa na askofu ambao wamekuja hapa. Lakini vile vile nawashukuru na wenzangu pale kazini ambao nao wamekuja kunisindikiza pale wizarani ambako tumebadili majukumu sasa kutoka kazi niliyokuwa nafanya zamani, sasa wananisindikiza kuja kwenye hii kuanza hii kazi mpya. Mheshimiwa Spika, haya majukumu tuliyokabidhiwa ni makubwa, ni mazito. Kwa tungeomba hawa wote waliokuja kutushuhudia na wengineo watuombee ili tuweze kuyatekeleza kama ambavyo inatarajiwa kwa uadilifu, kwa uaminifu na kwa kuwajibika. Hivyo Katika utendaji wetu huu, tutaomba ushirikiano wenu katika utendaji huu ili tuweze kukamilisha haya yote na kuzitimiza ndoto za huyo aliyetuamini hata kutupatia haya madaraka. Kwa hiyo kwangu mimi ambaye nimeteuliwa leo kuwa nimeapishwa leo kuwa mbunge, Mheshimiwa Spika, naahidi nitafuata utaratibu ambao mtanipangia ili niweze kuwa mtumishi kama ninavyotarajiwa. Mheshimiwa Spika, kwa haya machache niliyoongea, naomba mnipokee na mnikubali katika jumuiya hii mpya, na asanteni sana.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho kwa maneno yake hayo mazuri. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla ya kukukaribisha wewe kwa heshima na taadhima, tumuombe Mheshimiwa Naibu Spika naye atoe salamu. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, waheshimiwa wabunge mlio hapa leo hapa, lakini pia waheshimiwa wabunge ambao mmehudhuria siku ya leo, na katibu wetu wa bunge, viongozi wote mlioko hapa, viongozi wa dini, habari za mchana. Nichukue fursa hii, maneno yangu yatakuwa machache kwa sababu Mheshimiwa Spika atapata fursa ya kuzungumza kwa kirefu. Lakini nami nichukue fursa hii kuwapongeza sana Dr. Gwajima, lakini pia Dr. Chamuriho na kuwakaribisha bungeni. Hata mimi safari yangu ya kisiasa ilianza kama ninyi, niliteuliwa pia na Mheshimiwa Rais, na shukurani mlizozitoa kwake ni wazi sisi wengi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuonyesha njia pengine bora zaidi ya kulitumikia taifa hili, lakini kuwatumikia wananchi. Na mimi kama msaidizi wa Mheshimiwa Spika tunawaahidi ushirikiano katika yale majukumu ambayo mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki cha mwaka 2020 mpaka 2025, lakini pia yale ambayo kwa kuwa yeye aliahidi huko akipita, ninyi mtakuwa mmepewa kazi ya kutekeleza hayo ambayo pengine hatukuwa wote wakati wa kutafuta kura, lakini maadamu mmepewa kazi hiyo, sisi tutatoa ushirikiano kwenu, na Mheshimiwa Spika atazungumza hapa kwa kirefu, msiwe na wasiwasi juu ya ushirikiano huo. Ndugu zangu, niseme kidogo kwa sababu huwa si kazi rahisi sana mtu kujisemea mwenyewe. Mheshimiwa Spika, dakika chache nilizopewa kusalimu, nichukue fursa hii kukupongeza sana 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 kwa kazi nzuri unayoifanya. Haijalishi watu wangapi hawataona hiyo kazi, lakini wako Watanzania wazalendo wanaiona kazi nzuri unayoifanya. Na nasema hivi, nitoe mifano kidogo. Ushirikiano kati ya bunge na serikali ni wa muhimu, na wako watu hufikiri bunge likiwa karibu sana na serikali au likishirikiana kwa karibu sana na serikali, basi bunge ni dhaifu. Watu huanza kusema maneno mengi, lakini Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kwa niaba ya Watanzania wazalendo wanaoielewa kazi yako kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Katika nchi hii miaka 5 iliyopita kumefanyika mabadiliko makubwa ambayo kila mwananchi anayependa kuona maendeleo ameyaona. Yamefanyika mabadiliko mengi katika sheria za uvuvi, na sasa tukizungumza kuhusu uvuvi, namna unavyolisaidia taifa hili, hautasahaulika kutajwa Mheshimiwa Spika, kwa sababu wewe ndiye uliounda kamati chini ya bunge lako tukufu zikafanya kazi na mabadiliko yakafanywa na bunge hili, na sasa sisi kama Watanzania tunafurahia matunda yako. Lakini pia tunafurahia mambo tunayoyaona kwenye sekta ya madini. Tunaeleza mambo mengi. Ni wazi Mheshimiwa Spika, huo ni mfano mmojawapo kama nilivyotaja wa uvuvi, wa kushirikiana kwa karibu na serikali. Bunge hili wewe ukiwa unaliendesha uliunda kamati kwa ajili ya kushughulikia madini ya aina mbalimbali. Ningekuwa na muda ningetaja kila aina ya madini, lakini watu walijaribu kubeza hapa na pale, lakini ulisonga mbele. Na tulisimama hapa hapa ukikabidhiwa zile taarifa za zile kamati.
Na mwishowe bunge likafanya mabadiliko makubwa katika sheria mbalimbali, na leo hii tunasherekea kwamba madini yanatusaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa uchache ili kuonesha kwamba kazi unayoifanya ni njema, hata kama yatakuwepo maneno hapa na pale, lakini uwe na uhakika tuko Watanzania tunaokuelewa. Na mimi kwa niaba yao Watanzania, maana walinichagua wabunge kuwa msaidizi wako, wacha leo nikusemee kidogo. Ninakupongeza sana kwa niaba ya Watanzania na wabunge wote ambao wamewachagua kama wawakilishi wao. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nazungumza kuhusu hoja ya ushirikiano kati ya bunge na serikali. Kwa muktadha huo huo, tunamshukuru pia Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi kama msaidizi wa Mheshimiwa Spika, ushirikiano uliopo ni kwa sababu serikali iko tayari kusikiliza yale ambayo bunge inalishauri. Isingekuwa hivyo, hata haya tunayoyazungumza ingekuwa ngumu. Sheria bunge lingeweza kutunga, lakini serikali isichukue hatua yoyote. Maadamu hatua zilichukuliwa, hatua mbalimbali na njema chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na yeye kwa niaba yako Mheshimiwa Spika tunamshukuru sana kwa ushirikiano anaoonyesha kwa bunge, na wewe Mheshimiwa Spika tunakupongeza kwa mahusiano mazuri uliyoyaweka kati ya bunge na serikali. Na ni wazi wabunge sasa wako karibu zaidi na mawaziri, na hata hawa wanaoenda kuapa kesho, ni wazi Mheshimiwa Spika ni mchango wako mkubwa. Nimalizie kwa hoja hii. Wabunge hawa wawili wasingepata fursa ya kuapishwa kesho, na pengine isingetokea hiyo fursa mpaka bunge lijalo kwa namna kanuni zetu zilivyokuwa. Lakini katika bunge lililopita, wewe Mheshimiwa Spika ulileta hoja hii, na mimi nakumbuka kwa sababu ni msaidizi wako, wala tusiseme kuna mtu mbunge fulani ndio alisema, hapana. Mheshimiwa Spika alileta hiyo hoja kwamba wakati mwingine tunaichelewesha serikali kuanza kufanya kazi kwa sababu ya mazingira ya kanuni zetu. Kanuni zetu huko nyuma zilikuwa haziruhusu kabisa mbunge kuapishwa wakati bunge haliendelei. Mheshimiwa Spika aliliona hilo katika bunge lililopita kwa sababu baraza lilichelewa kidogo, na mojawapo yalikuwa ni mambo kama haya. Kanuni zikabadilishwa na sasa wote tunashuhudia hii ni awamu ya tatu ya wabunge wanaoapishwa nje ya kikao cha bunge. Na ni dhahiri kwamba Mheshimiwa Spika, hili nalo ni moja kati ya mambo ambayo umefanya mabadiliko makubwa na chanya yanayolifanya taifa hili kusonga mbele, kwa sababu wabunge hawa uliowaapisha leo, kesho watakapoapa kuwa mawaziri wataanza kazi mara moja na hawatasubiri bunge la Februari. Kwa hiyo ni wazi hili nalo ni moja kati ya mambo ambayo yataenda katika historia ya mambo makubwa uliyoyafanya nchi hii. Mheshimiwa Spika, ninakupongeza sana. Lakini baada ya haya machache, kwa sababu ndo tuko kwenye siasa na hawa wataalamu huku mbele, msiwe na wasiwasi, mtajifunza tu kuwa na maneno mengi. Dr. Chamriho na Dr. Gwajima, na nimeona Dr. Gwajima ameshaanza nayo hapa. Mheshimiwa Spika, nikukaribishe uzungumze na umma huu sasa, wana hamu ya kusikiliza. Karibu sana Mheshimiwa Spika, na nakushukuru kwa fursa.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa tuwe tayari kumsikiliza Mheshimiwa Spika wa Bunge, na shughuli hii pia inarushwa na vyombo mbalimbali vya habari mubashara ama live. Karibu Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima, Mheshimiwa Dr. Leonard Madaraka Chamriho, wabunge ambao tumewaapisha hivi punde, Baba Askofu wa Kanisa Anglikana Diocese ya Central Tanganyika, ndugu yetu Dickson Chilongani, wageni wote ambao mmefika hapa mchana wa leo, watumishi wa Bunge, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nisiwasahau waheshimiwa wabunge wenzangu, wabunge wenzetu ambao mmebahatika kuwa hapa, karibuni sana nyumbani kwenu. Na mimi nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kuwepo hapa jioni ya leo.
Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya wabunge wawili wapya wasomi ambao wamejiunga na kundi hili la wabunge wa bunge hili la 12, Dr. Gwajima na Dr. Chamuriho. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uteuzi wake kutokana na mamlaka alionayo kikatiba ya kuteua baadhi ya Watanzania wenye sifa mbalimbali na kuwapa nafasi ya kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safari hii ametupatia wasomi wabobezi hawa wawili, na sote tunajua kabisa kwamba wana uzoefu mkubwa na watatusaidia sana, na kwa maana hiyo sisi tuwaahidi ushirikiano wa kila aina. Tutajitahidi sana tuifanye kazi yenu iwe nyepesi zaidi, na tunaendelea kuwaombea Mwenyezi Mungu yale tuliyotangaziwa toka ofisi ya Rais asije akabadilisha mawazo kati ya sasa na saa 3 kamili kesho asubuhi, ibakie vile vile. Na Mungu akijalia basi tutakuwa wote pale Chamwino tukiona na kushuhudia jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anawakabidhi majukumu mengine mazito zaidi. Niwaahidi ushirikiano kwa hayo pia yanayokuja. Pamoja na pongezi nyingi kwenu, lakini sisi Watanzania pia tumeshuhudia mchana wa leo kule Zanzibar akiapishwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ningependa kutoa salamu nyingi sana kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, lakini pia pamoja na aliyeapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa kule Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Uapisho ule unathibitisha tu yale ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliyazungumza baada tu ya kuapishwa kuwa rais kwenye uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba mwaka huu, ambapo alisema kwamba sasa uchaguzi umeisha, na akarudia mara tatu kwamba sasa uchaguzi umeisha. Kutokana na kuisha kwa uchaguzi, ndiyo haya yote yanayoendelea mnayoyaona. Bunge linazidi kuimarika kwa kupata wabunge kwa idadi ambayo inatuwezesha kuendesha shughuli zetu bila mashaka yoyote. Serikali inazidi kuundwa, na kule Zanzibar kama nilivyoeleza, Baraza la Wawakilishi tayari linaanza kufanya kazi zake, na sasa makamu wa kwanza wa rais amechukua kiapo chake pamoja na wateuliwa kutoka kwenye chama chake cha ACT Wazalendo. Na hapa kwetu tumeshawapisha wabunge wengi wengi wengi. Mpaka tutakapoanza Februari tarehe 2, 2021 tutawapa idadi kamili na tutawapa na takwimu kadhaa za bunge la 12. Wengi wanataka kujua kama bunge hili ni la wazee au la vijana au la nani. Takwimu hizo tutazitoa wakati huo. Je, lina wasomi wa kiasi gani, wa kiwango gani? Takwimu hizo tutazitoa wakati huo na takwimu nyingine muhimu. Lakini pia kwa dakika hizi chache nilizopata, nichukue nafasi hii pia kuwaambia Watanzania kwa baadhi ya mambo yanayoendelea. Tuendelee tu kuwa wavumilivu, tuangalie hiyo sinema ambayo haijawahi kutokea katika nchi yoyote ile duniani, kwamba spika unaambiwa wafukuze wabunge 19 wanawake.
Halafu unauliza kosa lao nini? Unaambia kosa lao ni kwa sababu waliitikia wito wako wa kuja kuapishwa kwako, halafu na wewe ukawaapisha. Hivi duniani kote mliwahi kuona wapi kitu kama hicho? Kwa sababu kwa njia ya wale na wengine wanaofanana nao, yani kwa maana ya viti maalum, ruti yao kwa spika ina ruti mbili. Njia moja ni tume ya uchaguzi kuniandikia na kusema hawa wanastahili kuwa wabunge, Mheshimiwa Spika waapishe. Na huo ndio utaratibu, na utaratibu huo ulifuatwa, nikawaapisha. Upande wa pili ni kwamba majina ya wanaoapishwa hapa kwa njia hiyo huwa yanakuwa yamepita kwa kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Gazeti la serikali lilikwisha watangaza kwa kuwaorodhesha kwa majina mmoja mmoja katika hao 19. Kwa kuwa hayo yametekelezwa ipasavyo na spika naye kawaapisha, halafu mtu mwingine anasema kosa la hao ni wewe kuwaita na kuwaapisha, kwa hiyo wafukuze. Hivi na mimi si nitaingia kwenye Guinness Book, spika wa ajabu kabisa ambaye hajawahi kutokea duniani, kuwafukuza wabunge kwa kosa la kuwaapisha. Kwa hiyo tamthilia, siku hizi Watanzania wanapenda tamthilia. Kwa hii nayo tamthilia, tuendelee tu kuiangalia inavyokwenda. Lakini kwa ajili tu ya wananchi, ufuatiliaji wa jambo hili kama lina walakini mahali, sio kwa spika, nalo lina ruti mbili au zaidi. Ruti moja kufuatilia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu wao ndio wanaratibu masuala yote ya uchaguzi na kuniletea majina mimi. Mimi sio kazi yangu akichaguliwa mbunge wa Rorya, mimi mbunge niende Rorya nikaanze kuuliza watu huyu ndo amechaguliwa, huyu imekuwa. Mimi nakaa hapa hapa Dodoma, mimi nitaletewa na tume. Kwa hiyo majina yote niloletewa na tume nimeshayafanyia kazi, tumeshayafanyia kazi, na kwa upande huo hakuna shida. Ruti ya pili, kama jamaa zetu wanasahau, ni mahakamani. Mahakama ndio inaweza kuniambia, Mheshimiwa Spika, kuna walakini kwa mbunge ABC, kwa hiyo chukua hatua hii. Hakuna ruti nyingine kwa kosa hilo, labda kama kosa jingine, kosa la kwamba kwa nini waliapishwa. Sasa wewe ulitakaje? Bahati mbaya wameapishwa au bahati nzuri wameapishwa. Kwa mengine tamthilia tuwaachie wenyewe ziendelee kama kawaida. Ruti hizo mbili ndizo ambazo kama hawafahamu utaratibu zinaweza zikawasaidia kuweza kutatua baadhi ya matatizo yao ya ndani ambayo mimi si shughuli yangu kuendelea nayo. Vinginevyo niseme wabunge wote ambao wameapishwa, wote endeleeni na kazi zenu za kibunge popote pale mlipo, na sisi tunaendelea, tuna ukarabati mkubwa tunaofanya ndani ya ukumbi wa bunge na baadhi ya maeneo. Itakapofika tarehe 2 mwezi Februari 2021 tutakuwa tumemaliza ukarabati na kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Vitendea kazi tumekwisha kuwapa, vikiwemo kama hivi ambavyo tumewapa wabunge wapya, lakini tunahakikisha kwamba kila mbunge ana katiba, ana kanuni, ana sheria mbalimbali za msingi za uendeshaji bunge na mambo mengine kadhaa ambayo yanapelekea utendaji wake wa kazi ya bunge kuwa mzuri zaidi. Tutakapofika hapa Februari, tutaanza kwa wiki moja na mjadala wa hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa hapa bungeni wakati akiuzindua bunge la 12. Hotuba ile ni nzuri, ni nzuri sana, ni dira. Kwa hiyo Watanzania wengi watapenda kusikiliza wabunge wakichambua mwongozo ule na kuwekea utaratibu wa namna ya utekelezaji wake na namna ya ushauri ambao tunapaswa kuishauri serikali katika kuelekea kutekeleza uono wa Mheshimiwa Rais wetu kwa miaka hii mitano inayokuja. Lakini pia wiki ya pili tutakuwa na mjadala kuhusiana na mipango ya serikali ambayo itapelekea kutengenezwa Kwa bajeti ya mwaka wa fedha unaofuata 2021 2022. Mjadala huu wa mipango ni muhimu sana kwa sababu mipango itakayojadiliwa na kupitishwa na Bunge ndio itakuwa msingi wa utengenezaji wa bajeti ya 21 22. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, kokote kule mliko, tuendelee kushirikiana, na niwakumbushe waheshimiwa wabunge wa leo, kuna mambo ya kujaza, kuna fomu za kujaza kuhusiana na masuala ya maadili, na hizo nazo katibu wa bunge mtashirikiana naye ili muweze kuzitekeleza. Vinginevyo, ndugu zangu wote ambao tumekusanyika hapa, niwatakie kila laheri katika mwezi huu wa Disemba. Muwe na mwisho wa mwaka mwema, muwe na Krismasi njema, lakini pia niwatakie heri ya mwaka mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa viongozi mliopo, kitendo ambacho kinafuata hivi sasa ni upigaji wa picha za kumbukumbu. Tutapiga pale kwenye lango kuu la ukumbi wa Bunge, viti vimeshaandaliwa. Picha ya kwanza itamhusisha Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu wa Bunge na wabunge ambao wamekula kiapo hivi punde. Lakini pia baadaye watajumuika wageni waliowasindikiza waheshimiwa wabunge leo kuwapa hapa. Lakini kwa sababu pia tunao wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao pia watapiga picha, itakuwa ni ya tatu. Na mwisho kama kwa kawaida tutamaliza na kwaya yetu ya Bunge. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Spika na viongozi ambao mko meza kuu, sasa tuelekee katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya upigaji wa picha za kumbukumbu.
Naam, mtazamaji wa TBC, na kinachoendelea sasa ni zoezi la upigaji wa picha, na tayari wabunge Dr. Dorothy Gwajima na Mhandisi Leonard Chamuriho wamekwisha kula kiapo kuweza kuitumikia nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tujikumbushe baadhi ya mambo ambayo yameweza kujitokeza katika hafla hii, hasa kuhusiana na hotuba aliyoitoa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Job Ndugai wakati akizungumza na watu waliojitokeza katika kushuhudia hafla hii. Spika Job Ndugai ameahidi kutoa ushirikiano kwa wabunge walioapishwa leo ili kufanya kazi ya wabunge hao ambao wamekula kiapo kuwa nyepesi. Lakini pia ametoa pongezi kwa kuapishwa kwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Sharif Hamad. Pongezi hizi amezitoa kwa rais wa Zanzibar lakini na serikali ya Zanzibar kwa ujumla, na akisema kwamba tukio hilo la kuapishwa ni tukio ambalo linaonyesha kuisha kwa mchakato mzima wa uchaguzi na kilichobaki sasa ni serikali kuanza kutimiza wajibu wake ambao kimepatiwa na wananchi. Na vile vile Spika Job Ndugai akizungumza katika hafla hii ameomba Tanzania kuwa wavumilivu kutokana na baadhi ya mambo ambayo yanaonekana kuendelea kujitokeza katika jamii, ikiwa ni pamoja na baadhi ya maneno ambayo yanataka wabunge 19 wa viti maalum ambao wanatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba awafukuze bungeni, huku akisema kwamba utaratibu katika kuwapisha wabunge hao 19 ulifuatwa na yeye wajibu wake ni kupokea orodha ya wabunge kutoka katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kingine ameweza kutoa wito kwa wabunge wote ambao walikwisha apishwa kuweza sasa kuanza kutimiza majukumu yao katika maeneo ambayo wapo. Lakini pia tuweze kuangalia baadhi ya mambo ambayo yameweza pia kuzungumzwa na baadhi ya wabunge ambao wamekula kiapo, na wabunge waliokula kiapo leo ni wawili, ni Dr. Dorothy Gwajima na Mhandisi Leonard Chamuriho. Na vile vile tutakumbuka kwamba Dr. Dorothy Gwajima yeye ameahidi kutumikia nafasi hiyo aliyoipewa kwa uadilifu na uaminifu ili kuweza kutimiza wajibu wake. Na pia ameweza kumshukuru Rais Dr. John Magufuli ambaye amemwamini na kumteua na kumpa dhamana hiyo kubwa ya kuweza kuwatumikia Watanzania, na ameahidi kwamba yuko tayari kuweza Kupitia nguvu zake na akili zake kuweza kutoa mchango katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Mtazamaji wa TBC, kinachoendelea sasa ni zoezi la upigaji picha, na sisi kutoka TBC hapa Dodoma ambao tumepiga kambi katika viwanja hivi vya Bunge hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote, mimi naitwa Anet Andrew, msimamizi wa matangazo haya ni Jacob Man. Kwa heri hadi wakati mwingine, na sasa narejesha matangazo haya jijini Dar es Salaam ili kuweza kuendelea na vipindi vinavyofuata. Asante na kwa heri.